Upandishe.
Ni rasmi sasa, waasi wa M23 wameingia ndani ya mji wa Goma. Taarifa hii inakuletea kwa uchungu na huzuni mkubwa kwa kile ambacho unakiona kwenye skrini ya kwako, baadhi ya raia wa Kongo wakiwa wanashangilia ujio wa kundi la M23 ndani ya mji wa Goma. Haya yametokea tu baada ya mapambano makubwa ambayo yalianza kuanzia siku ya Jeudi ama Thursday kufikia leo lundi le 27 janvier 2025. Asubuhi ya leo M23 wamefanyikiwa kuingia ndani ya mji wa Goma. Kupitia taarifa hii nitakwambia kilichofanyika baada ya mkutano mkubwa uliofanyika jana usiku. Rais wa Kongo alifanya mkutano mida ya saa 5 usiku saa za Kinshasa, na taarifa zinasema ya kuwa oda imetoka huko na kuweza kuomba baadhi ya wanajeshi pamoja na polisi kuweza kukabidhi silaha zao kwa tume ya Umoja wa Mataifa ya MONUSCO ambayo inapatikana pale Goma. Kama vile picha zinavyoonyesha, ilikuwa usiku wa manane, baadhi ya askari wa Kongo wakiwa wanapokeza silaha zao. Ndani ya taarifa hii pia tutaangalia jela kuu la Munzenze limechomwa moto na kupelekea wafungwa wote kuweza kutoroka. Hii ni baada tu ya waasi wa M23 kuweza kuingia ndani ya mji wa Goma. Lakini pia kuna magari mengi sana ya vikosi vya Waromania ambao walikuwa wanapatikana mjini Goma ambao wameyatelekeza ama wameyaacha kwenye barabara ya MONUSCO kama unavyoona kupitia skrini ya kwako. Je, magari haya yote yataenda wapi? Ni faida kwa waasi? Nataka kupokea maoni yako kupitia comment section, ikiwa na huzuni kubwa sana ya kukutangazia ya kuwa mji wa Goma umetekwa rasmi na waasi wa M23 siku ya leo ya tarehe 27 ama 11.